Haya. Sala leo dunia kuisha.
Wanafanya live.
Oh, Mungu. Mungu.
Hivyo. Nini na mama utanionyesha dunia ni kubwa.
Yeah, Mungu.
Atifanye saa hii.
Wewe kwanza kuna shida na wewe. Sasa ni gani hizi bwana? Bro. Ni nini bwana?
Daktari.
Hizi ni drama gani? Wanataka kupigana wenyewe kwa wenyewe.
Ndio.
Nitakupiga lakini daktari umeamua wapigane wenyewe.
Ndio. So walikuwa wanataka kumuua. Nimewapatia dawa.
Wacha wauane wenyewe sasa daktari.
Acha wauana wenyewe kwa wenyewe. Ndio.
Acha leo nione sinema, mmenizoea sasa.
Simuwasaidie.
Hao walikuwa wanataka kuua mtu, wacha wauane wenyewe.
Walikuwa wanataka kuua Fred. Acha wauane kwa wenyewe.
Wasaidie.
Napenda hii.
Tezo katika jina ya Yesu Kristo.
Kabisa.
Choma fire katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mase shetani zishindwe. Choma fire. Shindwe shetani.
Kwa wapenzi. Yaani hii inaitwanga twosome. Unaona hii? Wakiwa sasa kwa nyumba, wacha niwafunze kidogo lugha ya majenzi. Wakiwa kwa nyumba inaitwa twosome. Yaani ni twosome ama ni threesome? Hii ni threesome.
Threesome.
Oh, kumbe unaelewa hiyo mambo eh? Ni hiyo sasa. Sasa ndio hao wanafanya threesome mazee. Mbele ya wazazi wao. Acha nikuwekee hii.
Maajabu.
Hao wamejichanganya. Hello. Acha tukue na heshima kidogo.
Unatufanya nini?
Hawa ni wazazi.
Maajabu.
Nani?
Sawa.
Nimekuambia huyu wangu aende kwa bwana yake. Mimi mama.
Nani aende kwa bwana yake? Bwana yake ni nani?
Ai, sima eh.
Ni babako.
Hey.
Yaani tafuta wake.
Sis, chukua mama yako enda naye kwenu.
Nioni. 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 Nioni niko hapa, washapata.
Sawa. Tumeshafika.
Hawataki.
Umeshafika.
Na wagongea vizuri.
But finally.
Jamaa alishindwa.
Finally.
Ule hana kitu.
Hai, daktari.
Finally.
Karibu.
Finally.
Jambo.
Daktari, leo sijatarajia unafika, lakini unajua wewe hapa ni kwako wewe kuja. Bora mahali niko. Daktari labda niambia anakuja. Lakini nilikuwa nimempigia simu akasema anaweza kuja.
Jambo HK.
Karibu daktari.
Ndio. Asante sana.
Daktari.
Mambo namna gani?
Daktari.
Sawa sawa.
Kuna watu hapa wanakisiana na ni wasichana.
Naam HK. Ndio. Hiyo ni tabia mbaya sana. Kupata wasichana wa jinsi moja wanafanya tabia za ujinga na mbele ya wazazi. Hiyo ni utovu wa nidhamu. Na hawa saa hii na deal na hawa majini ya wazazi. Hii ni tabia mbovu sana.
Nakubali.
Unasema aje daktari ashughulikie hao?
Nakubali kama mzazi wa Shalini, deal na yeye.
Nashughulikia tu saa hii.
Hivyo.
Hakuna kuweka.
Adabu gani? Adabu ya nini?
Yeah.
Adabu gani hiyo?
Wapatie adabu.
Nani?
HK.
Yes daktari.
Hii ni inaitwa kwa jina ya kimombo,
Pesa yangu lazima utanipea mimi.
inaitwa usagaji kwa jina ya kimombo.
Utapewa.
Kiswahili daktari.
Yeah.
Kiswahili. Hiyo ni kwa Kiswahili.
Yeah, Kiswahili ni usagaji, wanakulana wenyewe kwa
Usagaji.
Na bado.
wenyewe.
Daktari sasa wanatumia nini daktari?
Ndio.
Hapo wanatumia miti.
Wanakulana na nini?
Ndio. Hii tabia ni mbaya.
Tabia gani? Pesa yangu utanipea free.
Hii kazi.
Daktari angalia venye wanafanya, mwingine mbele, mwingine nyuma.
HK, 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 kuja nikuambie tabia ambayo wanafanya.
Yes daktari.
Hii tabia ni tabia ambayo wazazi, acha niambie wazazi
Hauwezani. Kubali tu uwezani.
Wazazi wako hapa daktari.
niwafichulie. Hii tabia hawa wanatumia ulimi.
Ulimi.
Yeah, wanatumia ulimi. Na ni vibaya sana. Ni vibaya sana. Yeah.
Haya, na daktari ni kama imekuwa serious sasa. Ona.
Ndio.
Daktari deal na hao watu wanaibisha wazazi wao.
Yeah, lazima niwachome.
Si wahudumie hawa.
Na wachoma ndio hiyo. Choma, choma huyu na choma huyu. Hiyo lazima niwachome mbele ya wazazi.
Daktari wanataka kung'oa ile sehemu.
Ndio, sehemu nyeti. Hii ni tabia mbovu sana.
Nakuja.
Daktari uko sawa kabisa.
Hello.
Ndio.
Daktari.
Mashetani tawe zitoke.
Wanatupigia kelele daktari. Daktari pea wakuwe mabubu.
Ndio.
Ati ulikuwa?
Nimesema nakuja, kwani uko?
Hello.
Eh, niko hapa hapo mahali kuna ipati.
Ya huyu, unaona huyu sasa anaweka hivi miguu, anaenda ile wimbo ya siaka siaka.
Eh, nakuja saa hii. Nipigie ama unitumie pesa. Kwani unatuma pesa ngapi?
Sijui kama unajua HK ile wimbo.
Naijua daktari.
Ya.
Hello?
Ya,
Daktari,
Eh.
ndio.
hivi ndio anapigianga watu wake.
Kwa hiyo barabara teremka na chini.
Daktari wanapiganianga na viatu hivyo.
Teremka na
Ndio. Acha
Simu
chini, niko hapo
wako.
napiganga hivyo.
utaniambia.
Ndio, ni wazimu acha.
Eh, utaniambia.
Ni wazimu.
Hawa yuko sawa.
Wametoka na wazimu.
Napenda hii.
Huyu ni wazimu na ushoga ichomeke.
Ni wafinyo kabisa, si ndio?
Ndio.
Hapo hivyo
Hii ni tabia mbaya.
Ya, kwa mienendo yetu ya Uafrika hii si tabia mzuri. Ama unasemaje mama?
Musa, utaona utapata ya Firauni.
Ya, ukistabia ya Musa
Ah, Firauni ndio hii. Kistaajabu ya Musa
ndio.
Dot dot dot.
Hebu utaingiza wapi?
Aya.
Salale dunia kuisha.
Anafanya live.
Mungu.
Lakini ile mambo utanionyesha hii dunia ni kubwa.
Ya, Mungu.
Ati mwenye saa hii.
Mungu ashuke.
Alizaliwa na nani?
Mungu ashuke. Choma fire, wateketezwe. Wateketezwe. Wateketezwe katika jina ya Yesu Kristo. Choma fire katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mashetani zishindwe. Choma fire. Shindwe shetani. Choma moto. Choma katika jina la Yesu. Ya, choma katika jina la Yesu. Tunateketeza madhabahu ya shida, madhabahu ya laana. Shindwe madhabahu ya shida, madhabahu ya laana, madhabahu ya shida, madhabahu ya laana ishindwe, shindwe, tawe, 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 tawe.
Mimi sijakuwa hivyo nimevaa.
Hii ni uchawi, husda hii, wivu mbaya.
Bwana, sikia.
Ya, salale. HK, HK, hii ni dunia gani?
Leo.
Hii ni dunia gani?
Mambo hatujaiona.
Choma, choma ya hii kitovu ya laana ichomwe katika jina la Yesu Kristo. Wachomwe hii kitovu ya laana ya choma, chomo kabisa, hatutakubali mchomeke.
Jina la Yesu.
Ya tumekata kata laana hii yote, uchawi irudie. Ya ule mtu ambaye amewapatia mamlaka warudie mara saba, watesekwe, vikwazo, visirani, husda yote.
Kijana wangu ulikuwa umepata msichana, umepata
Washindwe mama, washindwe.
Hapa hakuna kitu.
Tawe, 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 shindwe.
Shindwe.
Daktari, sasa ndio hao wameingia venye wanafanyanga, wanakuanga hivyo sasa.
Hebu angalia tu.
Haya, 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 haya. HK, unaona huyu anamkuta kipande ya nyuma. Yeah, wanaendana kinyume nyume. Salala. Fred, daktari Fred. HK, unaona venye wanaendana kinyume nyume hivi ndio ulikuwa unafanyiwa. Tazama uone kinyume nyume.
Umeona mwenyewe mama.
Naam.
Kuzaa kumbe ni hivi.
Daktari, daktari.
Yeah.
Hata isijulikane kwetu.
One of my special request.
Ndio.
One of my special request.
Isijulikane kwenye tumezaliwa.
Ndio.
Watoe hii wazimu, waongee na wazazi wao.
Acha niwatoe. Ndio hiyo, toka katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Shindwe takataka, uchawi yote, ushirikina, toka, toka. Huyu mwingine touch, come out.
Freddy, Pesa yangu Freddy.
Shika.
Kwani wanafanya nini bado nini hapa? Wanafanya nini hapa? Mnafanya nini hapa? Mnafanya nini hapa? Endeni. Endeni. Endeni.
Toa watu hapa, mbona wamekuwa serious?
Haya, ndio hiyo fimbo, na waadhibu tena, na waadhibu tena.
Daktari wapige, wamekwama daktari.
Ndio.
Wamekwama.
Ya, nikiweka chini watoketee, watoke hapa, Waende, wapotee.
Waende.
Kwisha.
Mashetani tawe, shindwa, laana ya laana na katakata laana katika jina la Yesu. Na kata mamlaka ambayo nimepewa na Mwenyezi Mungu, shindwa katika jina la Yesu. Kitovu hicho cha laana, uchawi, husda, wivu mbaya, shetani ya kamote yote ya kasumba ya tabia mbaya sana.
Shindwe katika jina la Yesu.
Wazazi, poleni sana, poleni sana, pole sana, pole sana, pole sana, poleni sana. Ile maneno ambayo nimeona hapa sijaiona.
Hata mimi sijaona.
HK, HK,
Unataka kunigeuka tena?
Mabaya nini? Yes, daktari.
Hii kazi si mzuri, yaani hii kazi si rahisi yani.
Alituachia nyumba, hiyo nyumba ndio tutaenda kukaa.
Pia mnaanza
Ndio, HK, sijakuja kupoteza mambo na mambo ni mingi.
Daktari. Daktari. Sawa daktari. I'm sorry tusumbuaye daktari. Hawa wanataka nini tena daktari?
Ndio, HK, acha nirudie. Wewe nyamaza na unyamaze.
Daktari deal na hao.
Hawa kuna wahusika hawa pia Hawa ambaye hawa dada wawili wa Fred si wazuri. Kuna mambo ficha ambao wanafanya na sitafichua saa hii. Kwa hivyo wajieleze, kuna mambo mbaya ambayo wanafanya, wanaendea pia Fred kinyume nyume.
Hey.
Ya, mambo hapo ni mengi ya.
Wenye walikuwa wanakuja na uzuri daktari.
Ndio. Mambo ni mengi. Mambo ni mengi.
Mbona wanakimbia kama ni uongo? Turudi hapa.
Mambo ni mengi kwa hapa.
Kujeni hapa, mnapotea kwa nini?
Hawa.
Mnapotea nini?
Kujeni hapa.
Fred, nilikwambia ndakusaidia.
Ni nini mnapotea?
Kuwa macho.
Mnapotea nini?
Nimerudia.
Kwa nini mnapotea?
Narudia. Kuwa Kuwa macho.
Macho. Macho.
Ndio.
We?
Kuwa macho.
Ile mambo nimeona mwenzangu.
Poleni sana.
Kama kuzaa wanazaanga hivi.
Haya, HK.
Pole mama, pole. Nilikuwa nimekuja kukuzuia usichapwe na sisi, lakini nilikuwa naenda kazi. Mnaweza niruhusu niende?
HK.
Sawa, daktari hapa atakusaidia.
Haina tatizo. HK, na kuamrisha uinue mikono yako juu.
Yes. Yeah?
Uinue mikono juu HK.
Yote mbili.
Ya kushoto, ya kulia.
Pia mimi.
Hapana.
Ya kushoto?
Niambie naongea na HK.
Nimeshainua ya kulia daktari.
Ndio. Fred, inua miguu juu moja ya ama weka chini, si wewe.
Umesema niinue mikono yote mbili daktari?
Ya kushoto mguu inua juu huyu.
Wewe inua mguu, mimi niinue mkono ya kushoto.
Ndio.
Daktari, leo mama kutufanyisha tizi.
Ya mbele ya wazazi hapo wakiona. Weka mguu chini. Sasa acha ni deal na HK.
Yes daktari.
Weka hiyo chini, inua mkono ya kulia juu.
Nimeinua yote daktari.
Ndio.
Eh.
Kuna kitu ambayo umeona kwa mkono wako? Kuna kitu ambayo umeona.
Ni God.
Nataka uonyeshe mpiga picha aone.
Daktari.
Imeandikwa aje? Mama tabu angalia hapo.
Ni God.
Imeandikwa God.
Ndio, unajua inamaanisha nini?
Daktari, umechora arrow ya kuenda. Hii ni arrow inaonyesha juu.
Inamaanisha ni Mungu.
Ni God.
Unajua inamaanisha aje? Hii simu ambayo unatumia kwa mfuko ni pena hii ambayo inatumia kurekodi.
Daktari, natumia kurekodi.
Hapana, nipatie hizo simu.
Daktari.
Naam, nipatie simu.
Mungu na simu yangu.
Hapana, hizi simu zote na unanipatia. Kwa sababu jibu yake iko kwa hiyo mkono. Inasemaje tena?
Ni God.
Ndio, pia hii simu ambayo unatumia kurekodi naomba unipatie.
Daktari, bado na record.
Ndio, nataka tu unipatie.
Tukimaliza.
Na kuna kitu ambayo itatendeka kwa maisha yako. Kwa hivyo nipatie hiyo simu.
Amen. Daktari, bado tuna record.
Nipatie. Pia niko na stakabadhi. Nitazirudisha hapo baadaye. Sitarudisha saa hii. Ukiangalia pia kabla nichukue hii stakabadhi imeandikwa. Nataka mama ashike tu.
Daktari, nataka simu. Tufanye aje? Itabidi tupeane. Daktari, nipe kidogo tu basi nimalize kurekodi.
Hapana. Tabu nataka kwanza mama asome, turudi kwako tukimalizia. Angalia hiyo stakabadhi zimeandikwa.
Daktari Mwanga. Dr. Mwanga.
Yeah, mpiga picha anaona.
Mr. Fred.
Imeandikwa aje?
DKT
Mwanga. Hiyo kipande ingine.
Pande huu 2 Dr.
Fred.
Fred WO.
Ndio hiyo.
Initials za jina yako. Hii ni real names.
Yeah.
Yeah.
Huyu ndo Dr. Fred. Ni daktari.
Hizi ni stakabadhi ya vitu ambaye nimenyakua sasa hivi kwa wasichana ambao walikuwa shilati.
Majina yote mbili.
Pesa ya kuja
Hao wasichana walikuwa malaya.
Lakini daktari anaweza ona.
HK, sijui kama unanisikiza.
Yes, daktari.
Hao malaya watatu walikuwa hapa washirati. Kuna vitu nimechukua na ziko hapa, lakini sitampatia sasa hivi. Kwa hivyo Fred, furahia na upige nduru.
Daktari, documents tatu once.
Ndio nimezichukua. Haya, HK, nipewe hiyo simu.
Yes, daktari.
Shamaliza.
Daktari, bado hatujamaliza.
Simu nipewe. Na nikushanipea simu.
Daktari, nikuahidi kitu. Maana tukimaliza kurekodi pa.
Hapana. Nipatie simu sasa hivi. Shika hiyo microphone mkono mwingine, inua hiyo mkono juu usome hapo.
Ni God.
Nipe hiyo simu. Nipe hiyo simu.
Daktari, tuna record.
Nipe hiyo simu. Nipe hiyo simu. Hapana, mama. Mimi ni Daktari Mwanga. Na nimeenda.
Watu wangu, daktari.
Ndio HK.
Naona umepiga kona.
Ndio, kabla sijaenda.
Yes, daktari.
Nataka director wako mpiga picha Achukue hii simu.
akuje. Director, chukua simu.
Nimesikia mwitiko wako. Kwanza Mumalize kupiga hii sinema.
Ndio hiyo side yako hapo. Tumalize.
Kisa na maana mnipe simu. Lakini sitakurudishia.
Hiyo naenda nayo.
Yeah.
Daktari, mimi am okay.
Ndio, hii sitakurudishia.
Bora ni wewe umesema.
Yeah, haina shida.
Hakuna
Kwa hivyo kuna nimerudi kwa sababu Kuna kitu moja nimeona kwa darubini yangu kabla niende. Kuna watu ambao wamepanga kukuua. Yeah, ndio mama. Kuna watu wamepanga kumuua.
Kuua na
Fred.
Kuniua.
Yeah, na watu nataka niwavute sasa hivi.
Hapa hapa.
Hapa hapa. Ndio.
Aya.
Ndio.
Hello.
Kujeni hapa.
Nakuja kuua huyu jamaa.
Kaya kujeni mumuue.
Mnakuja kuua huyu?
Yeah.
Nakuja kummaliza.
Kujeni mumuue.
Mumalize.
Yeah.
Ai, wewe kwanza kuna shida na wewe. Sasa ni gani hizi bwana? Bro. Ni nini bwana?
Daktari.
Hizi drama gani? Unataka kupigana wenyewe kwa wenyewe?
Nitakupiga lakini daktari umeamua wapigane wenyewe.
Ndio. So walikuwa wanataka kumuua. Nimewapatia dawa.
Wacha wauane wenyewe.
Acha wauane wenyewe kwa wenyewe.
Acha leo nione sinema, mmenizoea sasa.
Hao walikuwa wanataka kuua mtu, wacha wauane wenyewe.
Walikuwa wanataka kuua Fred. Acha wauane kwa wenyewe.
Napenda hii.
Mmenizoea sana.
Pigane wenyewe.
Daktari wasaidie watu wangu.
Acha wauane. Hiyo ndio dawa
Unajua walikuwa wamekuja kuua mtu.
Wacha
Walikuwa wanapanga kuua huyu.
Ndio.
Wapigane wenyewe. Daktari, napenda kazi yako.
Ndio.
Lately umeamua kudeal na watu.
Na deal na watu hapa hapa.
Fire by fire.
Moto kwa moto.
Wacha wachungane.
Pawa, acha pawa iwaishie.
Wapigane mpaka wachoke.
Yeah, Pawa ipande, pawa ishuke.
Waachane wenyewe.
Niko na swali kwa umama.
Yes.
Bado. Mama, mbona ulitoroka? Nilikuwa nikuadhibu.
Nilitoroka sababu mtoto aliniaibisha, sasa singeweza kusimama hapo.
Wamechoka daktari.
Ndio. Umeachana na mwenendo mbaya.
Niliwachana nayo.
Mkiwa wawili kuna pale mlikuwa mnaenda.
Niliwachana nayo huko, siwezi rudi.
Ya, ulikuwa unaenda wapi mama?
Tulikuwa tunaenda kutafuta.
Ndio.
Ili msichana wangu apate mwanaume.
Ndio.
Sasa vile msichana wangu nikaona msichana wangu ananiweka katika moto.
Aibu, ndio.
Na nikaona hapana. Hii wacha nikatae nitoke ndani yake. Sasa msichana wangu aliniaibisha.
Ndio.
Na nikapatia kijana uhuru, nikamwambia aoe mwingine.
Ndio.
Ndio maana nilitoroka.
Baadaye ni ukweli daktari alikuja akasema hapa live.
Ndio.
Akaambia Fred, tafuta mtu mwingine waachana na huyu.
ndio, Ndio.
Ukiona mzazi anaongea anasema usiende kwa mtoto wake, ameona mbele.
Ndio.
So mimi hapo daktari naweza msecond, ni kweli aliona mbele.
Haya, msukuma HK ndawasamea.
Yes,
sababu binadamu wanafanyanga makosa na hawa ni wazazi. Ya, kwa hivyo nimewasamea kutoka kwa roho yangu.
Kabisa. Tunashukuru
Ya, na wakinga katika damu ya Yesu Kristo. Popote watakuwa wanaenda, hawa mama wakapate baraka, njia zao zifunguke, wapate kibali, wakifanya biashara ipanuke. Ya nguvu na utukufu tunarudishia Mungu Yesu Kristo. Amina.
Amina.
Ndio.
So, daktari, tumemaliza.
naam, Ndio, nipatie simu.
Watu wangu daktari asahau.
Ndio.
Daktari na microphone.
Microphone achana nayo. Mimi nataka simu.
Wewe unataka simu.
Ndio.
Watu wangu nawapenda sana. Daktari ameamua aende na simu zote. Daktari.
Ndio.
Na mimi nabaki aje? Ama ni God?
Hiyo mkono inua na watu waone.
Daktari amesema niwaoneshe hii. Ni God.
Ndio, na hiyo hii video Daktari Mwanga ndio atapost.
Wewe ndio utapost.
Na narudia hapa. Hii video Daktari Mwanga ndio na post. HK ana simu. Haya, nipe simu.
Watu wangu nawapenda sana. Subscribe, like, comment and share daktari.
Naam.
Asante sana. Sasa microphone nakupea.
Na nipe zote.
Sawa daktari, wacha nikuwekee.
Ndio.
Watu wangu nawapenda sana. Daktari amesema yeye ndio atakuwa na upload kuanzia leo. Tukutane siku nyingine. Akijalia. Daktari amesema nikumbuke neno moja, ni God.
Na HK akipotea wasikuje kuuliza Daktari Mwanga.
Wasikuulize.
Ndio.